Naitwa Elias Kiguha Marwa na mwenzangu hapa, mkurugenzi mwenzangu anaitwa Eliva Elias. Sisi ni wakurugenzi wa kampuni ya Mojave Investment ambayo ni kampuni ya wajasiriamali wa Tanzania ambao tunatengeneza bidhaa za sabuni ya kuogea. Nichukua nafasi pia kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa utaratibu alioweka kwa wajasiriamali, kwa sababu serikali ndio inayowalipia wajasiriamali kupata hizi nembo za ubora. Kampuni yetu bado ni changa, ina mwaka mmoja. Tuko sisi wenyewe tu ambao ni mimi na mkurugenzi ndio tupo pamoja na wasaidizi wetu kama sita. Huyu ndiye ambaye anasimama kiwandani kwa sababu amesoma kwa mkemia mkuu wa serikali, amepata cheti, amesoma SIDO, amesoma masomo ya ujasiriamali, kwa hiyo ndiye anayesimama pale kiwandani. Lakini tuna mshauri ambaye ni mkemia ambaye yuko pale na anakuja kwa ajili pia ya mambo ya kemikali. Mimi nasimamia mambo ya masoko. Kwa hiyo mama anasimama kiwandani, mimi utanikuta natembea katika maduka kutafuta masoko na kuuza bidhaa.
Wazo tuliona kwamba kwa sababu kwa sasa hivi ni wakati wa viwanda na biashara. Kwa hiyo kwa sababu rais wetu alikuwa anasisitiza sana ufunguaji wa viwanda vidogo vidogo, kwa hiyo tukaona kwamba hii ni sehemu, ni fursa mojawapo nasi kuanzisha kiwanda ili kiweze kutufaa katika maisha ya sasa na ya baadaye katika umri tunaoelekea. Kila sehemu, kila familia inakuwa na maelewano na jinsi na utaratibu jinsi wanavyoweza kukaa na wakapanga mipango yao. Kwa hiyo kama sisi familia tulikaa tukakubaliana na tukaanzisha mradi huo kwa maelewano sisi, mimi na mume wangu. Kwa hiyo si kwamba ni kwa kuvutana, bali tulikubaliana na tukaanzisha hivyo na inakwenda, na siku zote tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja.
Na mimi na mke wangu tuna miaka 31 tangu tumeoana, na kazi zetu tangu miaka yote tumekuwa tukifanya pamoja. Kwa hiyo wito wangu na ambacho nimekiona ni kwamba biashara inayoanzishwa ya familia, baba na mama, mke wanayependana na mume na kuelewana, ni biashara zinazokuwa. Hata ukienda maeneo ya Kariakoo, Mwanza, Mbeya, yale maduka unaona yanashamiri ni yale ambayo mke na mume wanafanya. Kwa maana kwamba wanawake ni waaminifu na wana uwezo mkubwa wa kutunza fedha na kumbukumbu huwa wanabaki dukani. Sisi wanaume kazi yetu ni kutafuta mizigo na kutafuta masoko. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanandoa wanaoanza familia wafanye biashara kifamilia. Kama ni kiwanda, fungua, mke wako asimamie, wewe tafuta masoko, au wewe usimamie, mwanamke atafuta masoko. Mambo yataenda na mtafurahia maisha.
Kwenye maisha yangu tangu nimeolewa nimekuwa niko pamoja na mume wangu. Kwa hiyo sijaona kwamba kuwa peke yangu naweza, nikiwa peke yangu najua kwamba sitapata nguvu, lakini nitapokuwa pamoja kuna kutiana moyo na kuna kutiana nguvu kwamba hata kama ni tumeanguka tunajua kwamba tumeanguka wapi na tunaanzia wapi. Kwa hiyo tukifanya kazi pamoja kuna kutiana nguvu na kazi inakwenda. Wanawake wanakuwa ni shida pale ambapo wanapoona kwamba akipata cha kwake anaona ni cha kwake, lakini atambue kwamba kinachopatikana kwenye familia, yeye kama mwanamke ameolewa ajue ni ya familia nzima, isiwe ya kwake ama kwamba cha kwangu ni cha kwangu, cha baba ni cha familia. Hivyo sio utaratibu hata utaratibu wa mbingu hautakiwi hivyo. Inatakiwa kwamba mnapofanya kitu mfanye kitu kwa pamoja. Na wale wamama ambao wanakaa tu kwamba mtu anasubiri kwamba mama baba ndiye atafute, alafu mama yeye anakaa kwamba asubiri tu aletewe, sivyo. Inatakiwa kwamba hata kama anapata, hata kama anafanya kazi, inatakiwa mshahara ulete pamoja ili waweze kushare na familia nzima. Kwa sababu anapofanya hivyo mama na hata wale watoto walio wazao wa kike na wa kiume watajifunza kwamba vitu vyote tukiviweka pamoja maendeleo yatakwenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa.
Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.